Katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia zile sifa za waumini wa kweli. Surat Al-Anfal aya nambari 2, Mwenyezi Mungu anasema baada ya billahi minash shaitani rajim, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, waumini wa kweli ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu basi nyoyo zao huwa zinajaa hofu. Hao ni waumini wa kweli. Sasa ndugu Muislamu, unatakiwa ujipime hapa, wakati ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatajwa, wewe huwa unajisikia vipi? Lakini huwezi kujipima kama hujatafuta kitu cha kujipimia. Sisi wengi duniani tunajishughulisha, tuna vitu tunavyopendelea kama mpira, siasa na vingine. Vipi anapotajwa kiongozi wa siasa ambaye wewe moyoni mwako unamkubali na kumwamini, huwa unajisikiaje? Na je, vipi anapotajwa Mwenyezi Mungu wewe huwa unajisikiaje? Vipi anapotajwa mchezaji wa mpira ambaye wewe unamkubali kisha katokea mtu akamzungumza vibaya, wewe unajisikiaje? Na je, hivyo unavyojisikia, unajisikiaje wakati ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatajwa? Wakati ambapo upo mahala umekaa kisha unasikia adhana, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wewe unajisikia namna gani? Huwa moyo wako kuna kitu kinashtuka kidogo? Ukikuta hakuna, basi fahamu ya kwamba huenda dini yako wewe ni mpira, na huenda dini yako wewe ni siasa. Na hapa ndipo utakapotaka kujijua wewe mtu wa siasa na wewe mtu wa mpira, ingali wewe ni Muislamu. Je, anapotajwa Allah huwa kuna kitu na kisihisi katika moyo wako? Au anapotajwa Mayele na mwingine katika wachezaji unaowakubali katika mpira, au timu inapotajwa ya mpira ambayo wewe unaikubali, mazungumzo ya mpira yanavyozungumzwa na mazungumzo ya Allah, yepi ambaye wewe unaya, vijana wa siku hizi husema unayashobokea, yani unatamani kuchangia na kusema, unatamani kusikia na kutega sikio, kusikiliza kwa makini, unatamani kumkosoa anayeongelea vibaya. Je, kwenye mambo ya dini wewe huwa unajisikia namna gani? Hii hatusemi kwamba kila mtu awe anasema katika dini tu kile anachokitaka, kwa sababu Qur'ani inasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilmi, usitoe fatwa katika jambo ambalo huna ilmu nalo. Na ndio hapo huwa nawashangaa baadhi ya Waislamu wa vijiweni, utamkuta anasema mimi bwana katika Uislamu nidanganyi chochote, sijasoma lakini hunidanganyi chochote. Ala, hujasoma utachaje kudanganywa? Huu ni pia ni upumbavu na upuuzi. Lakini tunazungumzia moyo wako unahisi vipi anapotajwa Allah, lakini moyo wako unahisi vipi anapotajwa kiongozi wa siasa au wa mpira au fulani ambaye wewe unamkubali. Ukijikuta basi ukisikia jina la Allah kuna kitu na kihisi kwenye moyo wako na ja hofu, basi jibashirie kwamba wewe ni muumini. Lakini je, katika 20 ni wangapi wenye sifa hizo? Allah tujalie tuwe miongoni mwa waumini. Lakini anasema katika innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na zinaposomwa aya za Mwenyezi Mungu imani huwa inaongezeka. Sifa ya muumini wa kweli ni yule ambaye akitajwa Allah basi moyo wake hujaa hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatum imana, na zikisomwa aya za Mwenyezi Mungu basi imani ya yule Muislamu huwa inaongezeka. Sasa emtizama, Muislamu haswali swala tano. Ni wangapi ambaye hawaswali swala tano wanaonekana msikitini siku ya Ijumaa peke yake? Je, zile siku za Ijumaa ni aya ngapi za Qur'ani huwa zinasomwa? Ni aya ngapi za Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa zinasomwa? Je, mtu yule imani yake huwa inaongezeka? Akitoka pale tena alasiri haswali, magharibi haswali, isha, alfajiri haswali, anakuja kutana naye tena siku ya Ijumaa. Ni kwamba sisi tunazisikia tu, tunasikia tu maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini hatufanyii kazi. Sema lahum qulubun Wana nyoyo la yafqahun, ambao hazina uwezo kufahamu jambo. Wana masikio ambayo hayasikii na wana macho ambayo hawayaoni. Je, wewe Muislamu una macho yasiyotizama, una masikio yasiyosikia na una akili yasiyofahamu? Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Na waumini, sifa ya tatu hiyo, waumini wa kweli ni wale ambao basi wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wanamtegemea Allah peke yake, hawana kutegemea mizimu wala kuabudu mizimu wala mapango wala lolote. Na Waislamu, imani ni kitu kimoja kizito mno. Imani ni jambo moja adhimu. Ukisikia imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si sawasawa na imani ya kumwamini fulani kwa sababu ni mkweli au jambo fulani. Imani ya kumwamini Allah sema alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alladhina yu'minuna bilghaibi, unaamini yale yasiyoonekana, ingawa tu Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wametaja. Unajua ni rahisi kuamini kwamba ukisimama barabarani ikija ikikugonga gari basi aidha ufe au vunjike vunjike utaabike hospitali, kwa sababu ni matokeo ambayo tumeyaona yakitokea katika maisha ya watu wengi sana. Ni rahisi pia kuamini kwamba ukinywa sumu ya panya utakufa, kwa sababu tumeshashuhudia vifo vingi vya watu waliokunywa sumu ya panya. Ni rahisi kupata tahadhari kwa mambo tunayofahamu, lakini ni ngumu sana kuamini ya kwamba ukiingia kaburini kutakuwa na adhabu, kwa sababu hakuna hata mmoja aliwahi kufa katika maisha yetu ya kawaida ambaye tunaweza kumtizama na tumfahamu, alafu akaamka baadaye akasema kaburini nimekutana na adhabu. Na hakuna hata mmoja aliwahi kwenda kusurvey kule kaburini akaenda akawapiga picha malaika wale Munkar na Nakir, namna wanavyohoji na kuuliza maswali. Kwa hiyo ukimkuta mtu anaamini kuhusu Mwenyezi Mungu, jua mtu huyu ana nguvu kubwa, kwa sababu anaamini kitu kisichoonekana. Yu'minuna bilghaibi, anaamini kisichoonekana. Maadam Allah kasema, mtume wake amesema, basi yeye anaamini. Na ndio hapa ambapo wakati wa shida na mtihani na matatizo, wakati wa mitihani ambayo naamini kwamba hakuna hata mmoja anaweza kukusaidia, iliyoko nje ya ufahamu wa mwanadamu, alafu pale unasema Mwenyezi Mungu peke yake mimi ndio ninamtegemea. Na Allah ukimtegemea yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutoa katika shida na changamoto, muumini anapomtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema katika sura fulani katika Qur'ani, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, atakimcha Mwenyezi Mungu Allah humjalia matokeo ya njia zake, tena wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na atampatia riziki katika njia ambazo hakuzitarajia. Maryam binata Imrani akiwa yupo sehemu ya msikitini, amejifungiwa mule ndani na Zakaria, hakuna yeyote anaweza kumfikia wala kumpelekea chochote isipokuwa mpaka Zakaria achukue chakula na mpelekee. Na Zakaria alipokuwa akiingia kwa Maryam, sasa Qur'ani nasema wajada indaha rizqan, anakuta Maryam ana chakula, ana riziki, ana chakula ambacho hakipatikani katika msimu huo. Basi Zakaria anamuuliza Maryam, anna laki hadha, unapata wapi we Maryam hiki? Basi Maryam anasema huwa min indillah, hivi vinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yarzuqu man yashaa bighairi hisab, Mwenyezi Mungu mpatia riziki amtakaye pasina hisab. Zakaria anatoka nje na yeye ananadi, anamwambia Mwenyezi Mungu, kama umempa Maryam chakula katika mazingira magumu kama haya ambaye haiwezekani ukipata chakula hiki kwa wakati huu na kwa mtu wa design hii, vipi mimi mraati aqira, mke wangu ni tasa na mimi pia nishazeeka, lakini naamini ya Rabbi habli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali yaquba waj'alhu rabbi radhiya, Mungu nami nipatie mtoto. Zakaria anamuomba Allah mtoto katika mazingira magumu, lakini kwa nini? Anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anaamini kwamba Allah atamfanyia wepesi. Hivyo moja katika nguzo za waumini wa kweli na sifa ya waumini wa kweli kwa mujibu wa Qur'ani tukufu ni wa ala rabbihim yatawakkalun, najua Mola wao wanamtegemea. Sifa nyingine Mwenyezi Mungu anaendelea kusema walladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yuqimuna as-sala, naambiwa wanadumisha swala tano, sio wanaswali, wanadumisha swala tano.
Wanadumisha swala tano, yani na swala alfajiri kwa wakati wake. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala kwa muumini imejengewa wakati wake maalum. Hasa alfajiri unaiswali kwa wakati wake, adhuhuri kwa wakati wake, lasri kwa wakati wake, magharibi kadhalika, isha kwa wakati wake. Hiyo ndio sifa ya muumini. Sio muumini anaswali alfajiri, magharibi aswali, magharibi kaswali, isha anakuja kuswali pamoja na alfajiri, adhuhuri na lasiri anazikusanya magharibi. Hiyo sio sifa ya muumini. Muumini ni kuswali kwa wakati wake. Na swala, ndugu zangu katika imani, unaambiwa moja katika mambo atakayohesabiwa nayo siku ya kiyama mja ni as-sala, ni swala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alfarqu bainana, tofauti iliyoko baina yetu sisi na wale wasiomwamini Allah ni ibada. Muumini wa kweli anafanya ibada, anaswali, lakini Mungu ameipa nafasi, anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ukiswali ipasavyo, basi maasi mengine yote utayaacha. Ukimkuta Muislamu ni mnafiki, ukimkuta Muislamu ni ana mambo ya kijinga na mambo yasiyofaa, alafu anaswali sala tano, basi mbashirie kwamba swala zake hazipokelewi, swala zake hazikubaliwi. Yani ukimkuta mtu anaswali lakini bado ni mwizi, anaswali lakini bado ni mzinifu, anaswali lakini bado ni muongo, anaswali lakini bado ni mnafiki, basi bishara nakwambia kwa mujibu wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mtu huyo swala zake hazikubaliwi. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala humuongoza mtu kuacha mambo machafu pamoja na mambo maovu. Kwa kuswali vile mnavyotakikana kwa muda wake ni moja ya sifa za muumini. Lakini mwisho anasema wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile tulivyoruzuku basi wanatoa. Muumini wa kweli ni yule ambaye anatoa katika sehemu aliyoruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati yeye ambaye hapo ana shida na mtihani, ana jambo analihitajia, anamkuta mwenzake anahitajia zaidi, basi anampatia. Huyo ndio muumini wa kweli, sio kutoa jambo la ziada. Tunasimuliwa kwamba walikuwa mabwana fulani walikuwa na mahala wakapata kiu cha maji. Maji yakamfikia mtu wa kwanza akiwa ametaabika, anahisi kifo kiko mbele yake. Anayachukua maji anayapeleka katika kinywa yule bwana, lakini pembeni yake anamuona mtu akiwa na kiu na anahisi huyu ana kiu zaidi kuliko mimi. Anakubali kukiacha glasi, kikombe cha maji na kumpatia yule mtu wake wa pili. Na yule wa pili pia anapotaka kupeleka kile kinywaji, yale maji kinywani mwake, anamuona mwenzake kwamba huenda ana kiu kumliko yeye, anaamua kumpelekea. Hatimaye mpaka watatu anafika. Huyu wa kwanza ambaye maji yalimfikia mwanzo anapoteza maisha kwa kiu, wa pili anapoteza maisha kwa kiu, wakati yule wa mwisho yamemkuta maji na yeye anaangalia wenzake wote maji ambayo wamempokezana mpaka yanamfikia yeye, wengine wote wamedondoka. Akaona hapana, na yeye yale maji yasiyanywe, kuna wenzake wamezidiwa zaidi, anaamua kumtafuta yule ambaye ana nafuu kidogo, hajapoteza maisha, pengine maji yanaweza kumuokoa. Katika muda ule anawatafuta ni yupi ampatie maji, na yeye pia anafariki, anapoteza maisha kwa kiu. Wote wanakufa kwa kiu cha maji. Kwa sababu gani tu? Kwa sababu ni kwamba yule aliruzukiwa kupata maji, anataka kuyanywa, anaamua kumpatia mwenzake. Lakini si hivyo tu, tunasimulia masala mbalimbali na visa mbalimbali vya watu wema na waja wema, namna gani mtu akitoa basi Mwenyezi Mungu mjalie kila la kheri. Lakini sisi maskini ya Mungu, fedha zetu huwa kuzitoa kwake ni tabu. Na utakuta Muislamu kabisa mzima akaenda msikitini kuswali, yuko swafa ya nyuma, imamu kule anaomba sadaka, anachukua shilingi 200 anaitupia. Sadaka hizi tunazipeleka sisi na adha, na Mwenyezi Mungu anasema wala tubtilu a'malakum, basi zipelekeni matendo yenu kwa kheri, lakini msije mkabatilisha matendo yenu. Hivyo nakuhusia ndugu yangu Muislam, uhakikishe ya kwamba unaishi vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka, na Allah aziongoze nyoyo zetu, amin, na sisi pia tuwe waumini wa kweli inshallah.